Kwa majina naitwa Rehema Abdi Kadir, nafanya kazi na shirika ambalo linafanya kazi hapa Isiolo, Merti Integrated Development Program almaarufu MIDP. Ni shirika ambalo lilikuanga Merti initially, lakini sasa tuko hapa Isiolo kusaidia mambo za policy na miradi kadhaa kaunti yetu ya Isiolo. Kwa sasa tuko na miradi ya Safeguarding Democratic Space in Kenya almaarufu SADSK ambalo linafadhiliwa na USAID government kupitia Family Health International 360, FHI 360. Niyo miradi ni ya mambo ya kuhamasisha watu wa Isiolo kukaa na amani na utengamano kwa jumla. SADSK project ni ufadhili ya mwaka moja, ilianza July 2019 na itaisha 2020 June, lakini kwa sababu ya hali hii tuko ndani kwa sasa ya COVID-19, tuko na extension ya 3 months ili tumalize miradi yetu. Hii miradi ya SADSK iko katika ward mbili, ward ya Wabera na ward ya Ngaremara. Wabera na Ngaremara ni community yote inaishi na kuna kwanga na mambo ya kutosikizana sana wakati mingi, mambo ya barabara, rasilimali ya county tunazozeana. Wabera wale wanaishi hapa ni Wameru, Waborana wanaishi hapo na sana sana kuna shida ya mambo ya boundary, tunakosania mambo ya boundary na kuna kwa sababu community wengi wakiishi pamoja kuna ile uhasama ya kutosikizana sana sana upande ya siasa pia. Siasa pia inafanya watu wakosane. Kwa hayo tuliona hii miradi itasaidia community yetu mbili, na upande ya Ngaremara pia kwa Turkana na Samburu, kama tujuavyo kila wakati wanakosana juu ya maji, nyasi. Hii rasilimali haitoshi. Kana kama haitoshi kila mtu ubinafsi iko mingi sana. Mtu ana feel wacha mimi nichukue peke yangu. So hii miradi inasaidia, lazima tukae pamoja katika Isiolo County. County ni yetu na wale wako ndani yote tunafaa kukaa pamoja kwa hali ile tuko ndani. Kwa hayo hii miradi inatusaidia sana, tumefanya community engagement mingi, tumefanya community dialogues upande ya Wabera, tumefanya community dialogues pia upande ya Ngaremara. Tuko na MCAs wametusupport sana kwa hii kazi. Tuko na MCA Ngaremara, Mr. Ekwam ametusaidia sana. Upande wa Wabera pia Mwalimu Abdi ametusaidia sana kwa sababu wakati tunafanya dialogues yote wanakuwa na sisi. Ofisi ya County Commissioner pia tunakuanga na hawa kwa sababu mambo ya usalama lazima tukue na ofisi ya national government ndo wajue ni nini tunafanya, kwa sababu sisi kama watu wa NGO tukue na sheria, kwa sababu bila sheria hatutafanya kazi. Tuko na sheria ya kusaidia County Assembly yetu ya Isiolo ya Natural Resource Bill, ili itatufungulia ya kwamba ni aje tutatumia rasilimali tuko nayo, tutajua rasilimali ile tuko nayo ni maji, tuko na hata madini katika kaunti yetu ya Isiolo. Lazima tukuwe na sheria ya kutufanya sasa tuendelee kutumia rasilimali vizuri na itoshee kila mtu. Wengine la mwisho nikitaka kusema, katika hii project pia tuna support miradi ya LAPSSET, tuna support ya at least leaders wetu waelewe LAPSSET ni nini, na kwa sababu ni miradi ya Vision 2030 ya serikali yetu kuu, na kama ni miradi ya serikali lazima serikali tuwapatie civic education, raia waelewe, leaders wetu pia waelewe, ndo baadaye hii resource, I mean, hii LAPSSET project ikuwe inajulikana. So tusikatae, lazima kila kitu iko na uzuri na ubaya yake. So ile mali mzuri tushike vizuri, na mali tunaona kidogo inatufinya, tuko na serikali yetu, serikali yetu sio ya kuumiza, ni serikali ya kusaidia. So kwa hayo machache, hiyo ndo kazi tunafanya kama MIDP. Shukran.